Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam Jumatano hii Februari 6 inakwenda kusikiliza kesi iliyofunguliwa na Waislamu 12 dhidi ya mamlaka tatu za kiserikali na taasisi mbili za kidini wakidai uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe. Shauri hilo namba 27603 la 2024 limefunguliwa Novemba 6, 2024. Huyu hapa wakili upande wa wafungua mashtaka Juma Nasoro ana haya ya kuzungumza.
Tuliishia kwenye mapingamizi.
Ndiyo.
Kama kawaida kesi inapofunguliwa yanaanza kwanza mapingamizi kama yatakuwepo. Mkishatoka kwenye mapingamizi, kama yakitupwa hayo mapingamizi, ndio mnaingia kwenye kesi ya msingi.
Okay.
Sasa kulikuwa na mapingamizi upande wa BAKWATA waliweka mapingamizi pia, na upande wa serikali waliweka pia mapingamizi, lakini hatukuweza kuyasikiliza hayo mapingamizi kwa sababu muda wa mahakama kwenda likizo ulikuwa umeshawadia. Kwa hiyo sasa tumerudi, ina maana hiyo kesho kutwa tarehe 6 ya Februari tutaanza rasmi kwanza kusikiliza hayo mapingamizi.
Okay.
Lakini pengine kabla ya kusikiliza hayo mapingamizi, kwanza kutakuwa na tunataka tukatoe taarifa, kwa sababu mmoja wa Waislamu ambao walihusika kwenye kufungua hiyo kesi, Bwana Twalibu, Mwenyezi Mungu amemchukua, amefariki dunia kwa ajali ya pikipiki.
Okay.
Kwa hiyo hatuko naye tena. Sasa lazima kabla, badala ya kuanza hayo mapingamizi kuyasikiliza, inabidi kwanza lishughulikiwe la huyu aliyefariki, ama kumuondoa, wabaki wale walio hai, au hatua nyingine yote ambayo mahakama itaona inafaa.
Okay.
Kwa hatua ya kwanza itakuwa hiyo. Nadhani kuna uwezekano mkubwa hata hayo mapingamizi yasikilizwe, tukaanza kwanza kushughulikia hili nani suala la huyu aliyefariki.
Na uhuru ambao wao wanaudai labda ni uhuru upi zaidi? Kwa sababu kuna watu wengi, asilimia kubwa sisi tunaona Waislamu wanaishi kama wanavyoishi watu wengine na wanafanya ibada zao kama wanavyofanya ibada ya watu wengine. Wao wanadai uhuru upi zaidi?
Katika kisheria ilivyo hapa Tanzania, unapoanzisha taasisi yoyote ya kidini, kwa mfano ujenzi wa msikiti, umejenga msikiti, unataka kuusajili ule msikiti kama taasisi, na unataka kuanzisha taasisi nyingine yoyote ya kidini, kisheria unatakiwa upeleke maombi ya usajili wa taasisi yako kule Wizara ya Mambo ya Ndani, ambako wanasajili taasisi ya kijamii ikiwemo pia taasisi za kidini. Lakini pia kwa msajili, wanaitwa msajili wa taasisi za kijamii, yani Registrar of Society. Lakini pia unatakiwa upeleke maombi ya usajili RITA, ambako inasajiliwa bodi ya wadhamini RITA. Sasa hizo taasisi mbili kwa kipindi cha hivi karibuni zimeweka utaratibu kwamba ili uweze kusajiliwa ni lazima upate barua kutoka BAKWATA inayokutambua wewe kwamba taasisi yako iko chini ya BAKWATA, na hakuna taasisi nyingine ambayo inaruhusiwa katika taasisi za Kiislamu kutoa barua ya utambulisho zaidi ya BAKWATA. Kwa hiyo kitendo hicho cha hizo taasisi mbili kuchukua msimamo huo ni kitendo cha kuwaondolea uhuru Waislamu, kwa sababu kikatiba ilivyo inatoa uhuru kwa Waislamu na watu wengine wote kuwa na haki ya kujumuika na kujihusisha na taasisi ile ambayo wao wanaiona inafaa kuwa ndio taasisi yao. Sasa haikuna vigezo wala vya kisheria wala vya namna nyingine yoyote ile ambavyo vinafanya iwe halali kwamba Waislamu wao tofauti na dini zingine walazimishwe kuwa chini ya BAKWATA pekee. Kwa hiyo huu ni uhuru ambao Waislamu wanaupigania kwenye mazungumzo yao, lakini pia wanaupigania kupitia mahakama, kupitia kesi hii.
Okay. Kwenye kesi hii washitakiwa ni wakina nani hasa zaidi?
Na ya kwanza ni msajili wa vyama vya kijamii, yani Registrar of Societies. Alafu pili, kabidhi wasi mkuu au Administrator General ambaye ni RITA.
Tatu, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu hizo taasisi mbili nilizozitaja mwanzo, Registrar of Society na RITA, ni taasisi za kiserikali. Ukiwashtaki mahakamani lazima umuunganishe na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa mwanasheria mkuu wa serikali ni mdaiwa wa tatu, lakini pia imeshtakiwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kama mdaiwa wa nne, na pia tumeunganisha Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, kwa kifupi Baraza Kuu, kama mdaiwa wa tano, kwa sababu hii Baraza Kuu tumeiunganisha ili mahakama nayo pia ipate kuisikia hiyo taasisi. Sisi tunaamini ni taasisi ambayo inayo haki ya kuwa miongoni mwa taasisi za Kiislamu ambayo inaweza kutambulisha taasisi nyingine inapotaka kusajiliwa. Sasa hakukuwa na sababu yoyote ya msingi ya kwa nini taasisi zingine zote zikataliwe. Kwa hiyo ni lazima serikali na vyombo vingine vifahamu uhuru huo. Kwa taasisi ya Baraza Kuu pia tumeiunganisha ili na yenyewe iweze kuja kusema kitu mahakamani, iweze mahakama kukisikia.
Okay, Wakili Juma Nasoro, matarajio yako ni yapi sasa mnakwenda kuisikiliza hii kesi kesho kutwa, kwa maana ya kwamba tarehe 6 Februari?
Haki itatendeka.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Asante.